TATIZO KAKA. TATIZO KAKA.
Kubwa sana. Ila nikikuhadithia sasa hivi sidhani kama unaweza kuelewa. Nachokuomba, nisaidie hilo tu, mimi nitaridhika sana.
Haya, sawa.
Nakuomba usije ukaniangusha.
Siwezi kukwambia.
Eti basi nikushukuru sana. Fanya hivyo basi tabibu.
Haya.
Ah, tabibu mtunda mwema. Blaza. Blaza. Vipi blaza?
Safi vipi?
Safi, shikamoo.
Haba, habari ya siku.
Ah, bana Mungu anasaidia.
Niambie.
Kuchi kuna kucha. Na ndo kama hivi unavyoniona.
Eti sawa sawa.
Ile sema da.
Eh.
Kitu kinanigusa kuongeza sauti kidogo.
Ah, ni vitu vya kawaida tu bwana, tusiongeze sauti wakati tusikilizani hapa. Muziki mkubwa huo.
Ah, ni kweli.
Huo muziki mkubwa huo.
Sana.
Eh.
Naona pia vimechisha. Nyekundu nyekundu eh.
Unajua sisi mashabiki wa Simba bwana tunakuaga mjamani, mara nyingi tunapenda vitu vyekundu vyekundu. Ndio maana kwa ndani kwangu mimi kwa ndani kuna kitu cha kijani. Ni dharura sana yani.
Haina kweli. Ah, kweli mwanangu. Hadi feni nyekundu.
Hivi unanielewa nakwambia unielewi au uamini?
Ah. Hapa kama sasa nimeamini.
Ah, kijana mambo yako ushaanza kuja zako wewe.
Ah, hamna bro, hamna. Sinaona nyekundu nyekundu nyekundu, feni nyekundu, TV wameweka kitambaa chekundu, sabufa lenyewe pale zile namba namba nazo nyekundu.
Mm. Yaani yaani mimi yaani mimi hata shuka yangu nayojifunika huwezi kuta tena labda rangi ya kijani, ni sahau.
Lakini sio mambo ya kiganga, maana waganga nao wanapenda sana vitambaa vyekundu.
Ah, ni yaani hamna, au ni utashi tu au kupenda kitu yani unasema.
Okay.
Eh, ndio maana imekuwa hivi unaona hivi ndani ndani ndivyo.
Ah, kweli. Ah, mwanangu safi.
Vipi kazi na mipango inaendaje?
Kazi bana na mipango bana inaenda kama ilivyopangiliwa.
Ndio.
Japo kuna ugumu sana kutokana na mazingira yenyewe, lakini mpaka tu sasa hivi niamini mimi.
Mm.
Sawa, kwa sababu mimi ndo master plan na nimekuja huku kwa ajili ya swala hili. Kwa hiyo lazima nilikamilishe.
Mimi nakuamini. Ndio maana mimi nikaamua nikuagize, yani nikutumie wewe, ikiwa na maana kwamba wewe uko vizuri kwa kazi hii.
Sana.
Ila ninachokuomba ni jambo hili moja. Kuwa makini na hili jambo ulifanyia kazi mpaka yani tupate kiini kwa chandani kabisa.
Na mimi pia sijakurupuka bro. Baada ya kufika huku kuna connection ambayo mwenyewe nimezipanga.
Ndio.
Sio vizuri kwa kunisaidia, sawa.
Ndio.
Na kwa hiyo ratiba zake zote ziko wapi? Ziko hapa. Ndio maana kila siku ninapoongea na wewe kuna vitu fulani nafanyaje?
Kweli?
Au nakupangilia.
Mm.
Kwa hiyo wewe amini kwamba yule hatoharibikiwa na hatoharibiwa kabisa.
Ndio.
Sawa, mimi ndo Papelu mdogo wako kamanda.
Yaani unajua kitu gani? Nafurahi yani kwa uzuri na imani kidogo mama ataenda sawa kwa sababu nahitaji sana ni mali jambo likamilike kwa wakati likae sawa ili tuweze kuokoa dhamira na nani?
Ni kweli. Yame majamaa.
Hey.
Na kuja kufuatilia pia, yani kuna ushawishi mkubwa sana napata kipingamizi kwa sababu kuna company. Yaani hicho hujagundua kwamba kuna mtu ambaye anapelekeshwa bila kutarajia mwenyewe.
Ah,
Kwa hiyo mimi hilo nitalifanyia kazi naaminia kwa hatutoharibika kitu.
ndio. Basi mimi nasema nashukuru endapo nafanya kazi kwa wakati na vizuri na imani kama unavyosema haitoharibika jambo lolote. Basi jitahidi kuwa na moyo huo huo na usipende sana kuwa na watu wengi, mara huyu mara bwana, unayetumia mtumie mtu wako unaomwamini kama nilivyokuamini mimi wewe. Sawa bwana?
Wewe brother usiwaze sawa? Yaani wewe usiwaze kabisa, yaani ondoa hofu.
Eh?
Sisi unaona vizuri bwana, wewe ondoa hofu.
Eh bwana, mambo yako bwana wewe.
Sawa.
Ila kuna jambo moja hapa. Napenda kweli. Vipi wewe ukiwa maisha yako mazuri kama mimi baba yako unatamani au umesishe au iweje sasa?
Ah, mi bro kiukweli.
Eh.
Hii.
Eh.
Unaona hii?
Mm.
Na ngozi napenda sana.
Mm.
Sawa.
Aha.
Kwa hiyo pale nikiwa kwa mfano nikaona maisha kama ya kwako wewe.
Eh.
Ah, mimi ndani mwangu kochi jeusi, TV kama hivyo nyeusi, nanunua feni nyeusi, sabufa nyeusi, nguo zangu nyeusi, yaani kila kitu cheusi.
Mhm.
Sawa.
Ah, wewe kiboko ndugu yangu wewe.
Kwa sababu pale pia watu wakija kwa mfano wakaja kuangalia watajua ah, Yule pale ameweka vyekundu, yule ameweka vyeusi. Sawa, ukija kutenganisha pale kwa waganga na kwa una vitambaa vyekundu na vyeusi. Sawa, tukapata moja kaweka vyeupe hapo ndio nimeua tikiti.
Yaani wewe wote moja. Lakini uganga ufai.
Anaamini. Sema nini brother? Mimi ngoja kwanza niwahi kule kwa sababu kuna issue mmoja aliniambia mida sio mrefu anaweza akanipigia simu. Sasa ngoja kwanza niende kule.
Basi kama ni hivyo, mimi nakutakia kila la heri.
Ndio.
Karibu kwenda fanya kazi kwa makini kama tulivyozungumza. Ndio. Pia tunateta mimi na wewe. Yaani unalimwaga sana hapana. Ni jambo la muhimu na asili bwana. Unajua mambo tunavyoumia kwa niaba ya nani?
Ai kweli.
Wale watu.
Ndio.
Kwa makini toka hapa sio unamkuta bwana Mangi mara nani, hapana, haitakiwi kabisa hicho kitu.
Hapana, hapana. Yaani iko makini.
Basi kama makini, mimi nakutakia kila la heri.
Basi sawa brother, inaga shida.
Basi haina tabu.
Acha nikuache. Endelea bana.
Ah, mbona unatazama sana, umependa mandhari?
Ah, si unaelewa?
Ah, mdogo wangu sio na tamaa, tafuta kama kidogo kidogo.
Au sianze, yaani brother.
Pambana.
Eh, da.
Oya, vipi dogo? Fresh eh? Kuna habari gani ndugu zangu? Oya, sikia nikwambie kitu kimoja. Kila siku nikija dogo nakutana na kaka kijiweni hapa. Sawa? Kwa hivyo habari kuanzia leo achana nazo. Na wewe unamfundisha maana hata kama anakuwa anakuja hapa kijiweni hapa unamfukuza.
Kila siku namwambia.
Sasa tunamwambia unalegezea legezea maana yake wewe mchane.
Namwambia lakini yeye mwenyewe ndo aliniambia.
Ila sikieni.
Eh.
Kwani mimi niko hapa? Mimi kwani mimi nataka nini?
Ah, wewe hapa
Au mimi kwani mimi niko kakaangu?
Ah, wewe hapa kufai hapa bado mdogo.
Alafu mdogo wetu yaani kama mbishi siku kabadilika sana hivyo sababu gani?
Ndio mbea ninaenda kutoa siri zenu kwa polisi wapi? Lakini mimi nimekaa tu yani.
Utakuwa na tabia mbovu tatizo lake sasa.
Tabia mbovu mimi si na tabia mbovu.
Bwana, sikiliza bwana. Kaa nyumbani. Kuanzia leo hapa sasa tukuhitaji, tushakwambia mbona unataka kuleta ubishi kama huo sasa?
Na mimi nikaa nyumbani mimi nachukua nani?
Kwanza hapo ulipo sasa kukaa nyumbani wewe kungoja kutumwa tu wewe. Wewe dogo vipi wewe?
Ataiona mwenyewe faida yake, mwache. Sisi tunamwambia afanye mbishi.
Kwani si nimeambiwa nimekaa huko.
Kiwenzo mpaka leo tushakuwa hatuelewi maisha yani haya, umeona tunaoishi hapa ndipo sisi tunagongea homo kwa mablaza zetu kwa aje ile tuone mazingira tu. Sasa unavyoishi mazingira kama haya yanakuwa ya udogo, sawa?
Sio jao, mimi mwenyewe
Ndio nakuchana.
Wewe ni chane, ndio mwenyewe ndio ushajipangia.
Unaona? Yaani huyu dogo jeuri huyu. Unamuongelesha na kujibu.
Mimi ndio jeuri.
Wewe sikia atakula jeuri yake. Wewe achana naye.
Ndio, kwani nyinyi ndio mnani? Kwa watu nyinyi mmeamua hivyo. Fresh tu.
Ndio tumeshakwambia dogo, sasa tuko mahindi hapa kijiweni.
Ndio, mimi ndio shida kukaa nyumbani.
Inabidi
Ndio gani?
Ah.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama sasa ni gani?
Eh?
Ah, mwanangu. Kwanza kwa vyakula kwanza.
Ah, mna hapa mimi niko sielewi hapa.
Nasema kweli?
Eh.
Basi shemeji yako kaleta bonge la pilau.
Au vipi?
Eh, mwenzangu anajichokonoa hapa.
Ah,
Pilau nyama. Sasa fanya hivi, mambo sio mengi. Mimi ndugu yangu. Chukua funguo hii hapa hii. Ukifika wangu usiulize. Umwai fanya chapu ya like kakwai.
Au vipi?
Eh.
Ah, chumanyaki chelewagi iko.
Eh. Yeah.
Wali fanya hivyo kwanza.
Fanya hivyo. Basi kwa baadaye bwana.
Baridi.
Haya.
Wanani?
Kweli. Kama tunataka kuongea. Kama sisi na jamani. Ah, sina. Hapa kuna nyumbani bwana.
Nyumbani kwenu pale anapoishi dadako.
Ndio.
Mimi naona aibu bwana, yupo dadako.
Sio mambo yako tu wewe.
Sasa nishaanza nini? Sasa umeona dadako wa mwanafunzi?
Sio basi poa, sikia mimi nipata wazo hapa. Kwani mpigia hiki hapa? Kwa mwingine endelee. Poa like. Vipi mwanangu? Eh, pande gani hizo? Ah. Sema nini sasa? Da, mimi niko na shida mwanangu hapo. Eh. Aweka pembeni tu hapa kupanga mwanangu sasa wanaume bwana. Mwanangu hapa ni kwa shemeji yako hapa. Kwa hiyo hapo mimi shoka hapo mwanangu katika geto yani lazima geto hapo. Ah, dakika 0 tu mwanangu. Unajua mwenyewe chapu tu mwanangu. Ah, kwa hiyo hapo sasa. Poa basi mimi nitakuja mwanangu hapo. Poa. Ah, like bana, fresh bana. Jakunja ni fresh.
Ah, sawa.
Kwa hiyo naondoka.
Basi mimi sibini kabadilishe nguo afu tutakuja.
Au basi poa.
Uliza nitakuja kirahisi rahisi.
Naifati!
Kaka.
Naifati!
Nisamehe kaka.
Umefanya nini humu ndani?
Nisamehe kaka.
Naifati!
Nisamehe.
Kwa hiyo malipo yangu, si ndio?
Hapana kaka.
Mimi nateseka kwa ajili yako. Wewe Mungu kufanya upuuzi, si ndio? Nisikilize. Hata kujiliza. Naomba nisikilize hivyo hivyo. Sasa basi. Na hapa hapa namsubiri huyo mpuuzi alikuleta humu ndani. Hapo ndo utanieleza. Hebu sikiliza mgani hapa na kaka yako. Kwa hiyo mimi malipo yangu, si ndio?
Hapana kaka.
Sasa leo huyo mpuuzi alikuleta humu ndani, leo atanieleza.
Wewe, kwani unamjua huyu?
Namjua ni mdogo wangu kabisa.
Kama mdogo kafikaje fikaje hapa?
Acha nieleze leo baby. Naifati!
Sawa baby, sikia. Wewe achana naye.
Ah, siwezi kuachana naye. Mimi napitia magumu sana kuhusu huyo. Napata tabu na mambana na vimongo. Ili asome. Ndio ambao kuifanyia upumbavu kwa wale malipo yangu. Au unachukulia ni rahisi tu. Siwezi kukubali na hili swala. Naifati. Kwa hiyo ndio malipo yangu, si ndio? Leo kaka napata tabu kwa ajili yako. Ndio Mungu nilipa hiki. Sasa naomba nisikilize. Namsubiri hapa hapa ili nijue huyo mpuzi kwa humu ndani.
Mbona mlango uko wazi? Labda zalaki kashani wapi? Sasa urefu kaniweza alifunga hivi.